Nafikiri tukirudi miaka ya nyuma kidogo, watu wanatambua ni namna gani taarifa za vifo vya watoto na mama vilivyokuwa vinatokea. Lakini leo hapa tukimuuliza Moi wa Mwananyamala kwamba ni kwa kiasi gani tumepunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto, ni kwa kiasi kikubwa sana. Na hii yote imeweza kuwezekana kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma ya mama na mtoto kwanza inakuwa ni huduma bure kabisa. Kwa huduma hii inatolewa bure na hospitali yetu. Lakini licha ya huduma hii kutolewa bure, bado serikali imeamua kuwekeza kama ambavyo tunaona hapo tuna jengo la mama na mtoto. Serikali imewekeza hapa ili kuhakikisha kwamba mama na mtoto wanapata huduma iliyo bora kabisa na kuweza kuokoa uhai. Hapa ndio tunatoa tone la matumaini, ndio tunatengeneza uhai wa mtu. Tunamtengeneza mtu ambaye kesho atakuwa ni mkurugenzi wa GardaWorld, tunamtengeneza mtu ambaye kesho atakuwa ni mkuu wa taasisi kama hii ya Mwananyamala. Kwa hiyo tunapohakikisha kwamba anatoka katika mazingira salama, maana yake ni kwamba tutapata hata viongozi wazuri, tutapata hata na wadau wengine wazuri katika maisha ya baadaye. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzetu wa GardaWorld kwa kuamua kuwekeza katika huduma ya mama na mtoto, kuhakikisha kwamba hatupati tena vile vifo vya mama na mtoto kulingana na uchache wa vifaa tiba ambavyo vinakuwa vinapatikana katika maeneo yetu ya kutolea huduma. Watanzania wote wafahamu, lakini wana Kinondoni pia wafahamu. Mheshimiwa Rais amekuwa champion, na inawezekana ni champion sio wa East Africa, ni champion wa Afrika nzima. Tuna huduma inaitwa M-Mama. Huduma ya M-Mama ni huduma ambayo imeanzia kwetu Tanzania. Lakini huduma ile ni huduma ambayo sasa hivi wenzetu mataifa mengine wanayachukua ili kuweza kuadapt na kuhakikisha kwamba na wao wanaenda kukimbizana katika kumlinda mama na mtoto. Ni wasii wenzetu wa hospitali ya Mwananyamala kuendelea kuhakikisha kwamba vifaa hivi tulivyopewa ni vizuri, sio tu vizuri vinaishia kwenye uzuri wake, bali ni vifaa vya kisasa. Tunaamini kabisa kwa dhati ya moyo, kutokana na vifaa hivi uboreshaji wa huduma ya mama na mtoto itazidi kuimarika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala.
Mimi naitwa Goodluck Charles Mkumai, ni Managing Director wa GardaWorld Tanzania, ambao ni kampuni kubwa kabisa kuliko zote za ulinzi hapa Tanzania. Na leo tupo hapa kuhitimisha hafla ya kutoa vifaa kwa ajili ya wodi ya kina mama, vifaa vyenye thamani ya milioni 27.7 ambavyo vitasaidia kuhakikisha kwamba watoto wetu na mama wanazaliwa katika hali ya usalama. Na tumechagua Mwananyamala kwa sababu kama mnavyojua hii ni hospitali kubwa ya mkoa na inahudumia wafanyakazi, inahudumia wananchi zaidi ya milioni 2.2. Lakini pia kwa siku inazalisha watoto kati ya 18 na 20. Kwa hiyo sisi kama kampuni na part ya inayoitwa corporate social responsibility kwa kizungu, tumeona kwamba tuwe part ya serikali katika kuhakikisha kwamba watoto wetu na kina mama wanazaliwa katika hali ya salama. Na mimi kama mkurugenzi kwa niaba ya management naahidi kwamba hii itakuwa ni hali endelevu. Ameongea hapa mganga wa mkoa wa kina mama akasema kwamba vifaa hivi vinahitajika 8 na sasa hivi viko 6 tu, viko viwili tu, kwa maana kuna gap ya vifaa 6. Nachoahidi ni kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa karibu na hospitali kuhakikisha kwamba gap hilo linapunguzwa. Lakini pia umeuliza swali kwamba je, hii itakuwa ni endelevu kwa hospitali nyingine? Hakika itakuwa. Sisi kama GardaWorld ni kampuni kubwa, tuna operation nchi nzima. Kwa hiyo kutokana na tutakapoendelea kujaliwa na Mwenyezi Mungu na uwezo wetu, tutahakikisha kwamba tutasapoti pia sehemu nyingine. Tunasaidia jamii katika vitu vingi. Kwanza kama nilivyosema, swala la ajira. Sisi kampuni ya GardaWorld ni kati ya mwajiri mkubwa sana hapa nchini. Tuna wafanyakazi zaidi ya 10,000 nchi nzima. Tunatoa security katika sehemu mbalimbali, sekta mbalimbali. Kuna sekta za binafsi, mabenki, si ni mdau mkubwa sana mabenki. Kuna UN, diplomatic institutions. Kwa hiyo tuna play part kubwa sana kwenye uchumi, na katika wilaya ya Kinondoni sisi ni kati ya large taxpayers, kwamba tunahakikisha kwamba tunalipa kodi zinavyotakiwa, tunalipa NSSF kubwa, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali katika kukuza mapato ya nchi ambayo yataendelea kuboresha huduma mbalimbali za wananchi.